Pareto au pyrethrum kama inavyofahamika kwa jina la Kiingereza ni moja kati ya mazao ya biashara ambayo yanalimwa maeneo tofauti tofauti sana duniani na hata nchini Tanzania. Kwa mfano, ukienda kituo cha utafiti cha kilimo ambacho kiko Uyole, Mbeya, unaweza ukatazama pale wanalima hii pareto. Unaweza ukatazama kama uko Mbeya, unaweza ukaenda pale na ukajifunza, ukatazama ni jinsi gani wanaandaa na vitu vingi kuhusiana na pareto. Sasa kwa nini leo tumeamua kuongelea hili zao la pareto au pyrethrum kama linavyofahamika kwa jina la kitaalamu? Kwanza kimsingi tatizo la wadudu shambani limekuwa common sana katika maeneo tofauti tofauti, na wakulima wengi wamekuwa wakiexperience sana hili tatizo, na hiyo ni kutokana na matatizo mengi ambayo yanapelekea wadudu kuwa wasumbufu sana katika mashamba tofauti tofauti. Aidha hakuna mbinu sahihi ya kuzuia wadudu, au labda hakuna dawa ambazo ni stahimilivu ambayo inaweza ikapambana nao wadudu. Au kingine, wakulima wamekuwa wakitumia dawa nyingi za kemikali na hivyo kuharibu nature ya udongo, hata pia kuwaletea madhara pia walaji, pamoja na kufanya wadudu kuzoea hivyo viuatilifu. Sasa unachotakiwa kufahamu kwamba pareto ni moja kati ya zao ambalo linakuwa lina content ambayo ni sumu sana kwa hawa wadudu, na imekuwa ni moja, iko proved kwamba ni moja kati ya insecticide ambazo ziko active sana, kwamba ina ingredients ambazo ziko active sana katika kuua wadudu wa aina tofauti tofauti, sio wadudu aina moja, wadudu aina tofauti tofauti sana wa shambani. Sasa wewe ndugu mkulima, unaweza ukaitumia hii pareto katika kuua wadudu wanaosumbua shambani kwako, au ukaigeuza kama fursa na kuilima hili zao la pareto, kwa sababu kwa sasa matumizi ya hii pareto yameongezeka kutokana na watu kufahamu hasa kwamba ni moja kati ya viuatilifu vizuri sana visivyo na madhara kwa binadamu na visivyo na madhara kwa udongo, kwa sababu pia ni zao halijawa contaminated na chemicals za aina yoyote. Kwa hiyo ndugu Mtanzania au mkulima au wewe unanisikiliza, unaweza ukaitumia hii pareto kama viuatilifu, au wewe kama ni mkulima unaweza ukageuza kama zao la biashara na ukalilima kwa wingi na ikakuletea faida. Asante kwa kuwa nami, naitwa Imani Rubaba.